Mjomba ulinitelekeza.
We, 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 we. Stop. Stop hapo hapo. Mjomba, nakupigia simu hupokei. Unafika mjini hunitafuti. Hili we, usinijibu. Nitakukata makofi sasa hivi. Nina hasira za karibu.
Hapana.
God have mercy upon us.
Mjomba,
Wewe.
umenitoa Kigoma mjomba, umenileta Dar. Umenitelekeza mimi na mawese yangu.
Mwasi yako wapi? Mwasi yako wapi? Inaonesha dada amekupatia mawese, amekupatia mgebuka, lakini umevificha, umevikumbatia na wanawake zako. Mme nani mmeanza kwa waoni uwezi mjomba. Niambie kwa nini kwanza ukunipigia simu?
Mjomba, mimi nimekupigia simu wewe ukazima simu kabisa, mimi nimelala kabisa Ubungo.
Mungu wangu. Mimi nizime simu. Simu yangu inapatikana muda wote na ndo ofisi. Mwambie yule mjinga mwenzio. Hiyo vitu tunavihitaji. Sawa, hapa kuna chumba hapa. Nilikuwa nataka kumpatia mtu. Alafu baada ya hapo kuna wazungu wamenitafuta, wanatafuta mtu wa kupiga kazi. Wewe umesoma nini? Si tourism wewe?
Eh.
Sasa wale wazungu nani angewazungusha?
Kwa nini umenitelekeza mpaka mimi nimekuwa mwizi?
God have mercy upon us.
Mjomba, nimekutelekeza wapi? Nakupigia simu hushiki, na kutafuta, nazunguka na picha yako kila kona hadi nashindwa kula, nawaza tumbo la uzazi linanicheza, nasema shida ni nini? Kumbe mwanangu unateseka. Unajua wewe ni mtoto wangu wewe.
Mimi sijala kwanza.
Haujala? Wewe unaona nani kala? Hapa kuna sura ya kula.
Mimi sina hata pa kukaa, nimepokelewa watu wananifundisha wizi, mimi nimesoma na digrii zangu, afu mjomba siku ile tunakuja kwako unanitoroka.
Alafu mjomba, kazi ni nyingi sana. Nimekutoroka wapi? Umekuja wapi?
Tumekuja kwako wewe, si ulikuwa unasema ni Freemason, si Freemason unapa watu utajiri, mimi nipo nateseka.
Alafu hili swala nimelisikia ndo unanikumbusha nisindikize niende sijui TCRA nikaripoti kwa mtu anatumia vibaya namba yangu na muonekano wangu huwa kitajiri. Unajua mjomba wangu, hawa watu tukiwafunga, tukiwakamata na waweka ndani, fidia nitakao walipa, fedha ninayopata asilimia 20 ule wewe, ila acha wizi. Nakutafuta na kukosa mjomba, nahangaika mabangalo nazunguka, basi nikasema labda umekamatwa kwa dada wanaojiuza, nikaenda pale sikukuti hadi nikanunua kwa bahati mbaya bila kupenda. Mimi ni wa kununua wanawake Riverside mimi.
Ulinunua tu wewe mwenyewe, sio kwa sababu yangu.
Nilikuwa nakutafuta wewe, wakaniita wakaniambia samani shemeji, wakaniita shemeji, nikahisi kweli wale ni shemeji zangu. Wakaniambia vipi, fast au kulala?
Ah, twende kwako, mimi sina pa kukaa.
Sikuelewa maneno. Wewe acha ujinga, nipeleke kwanza kwa huyo kijana.
Mimi simjui yule, mimi tumekutana kutana nani yako si moja ipo, shukuru Mungu.
Humjui?
Yule aishaiba tayari.
Mjomba, hebu nikwambie hivi, unajua mimi nimepita kale. Mjomba, humjui? Hivi humjui kweli? Humjui? Mjomba, nakupiga makofi, nakupiga makofi dabo dabo.
Twende tukamtafute.
So tukamtafute, nipeleke. Mimi nilikuwaga muuni zaidi yenu. Ulizia mtani walikuwa wananiita Simbi Mwizi Alibaba. Nilikuwa teso uwizi wenu wa kitoto. Walikuwa wananikubali nikiiba vitu hapa napeleka mpaka Zanzibar.
Anko, anko, anko,
God have mercy upon us.
Michael Scofield ni wa Bongo, nilikuwa naitwa.
anko, tungeshughulikia kwanza mimi nakaa wapi? Nipeleke hata kwako basi. Mimi nishaibiwa kila kitu hapa, mimi sina hata kitu kimoja.
Na chukua CV yangu kifupi, kama unataka huo wizi niulizie mimi. Nilikuwa naita Le Professor Le Casa de Papel.
Sawa tu. Aya.
Wawezi kwa nini waliniita hivyo?
Twende sasa kwako, mimi hata sijala.
Wewe twende kwanza kwa huyo mwizi, alafu ndo atakupatia chakula. Hivyo unajua hapo nilikuwa napangisha chumba cha shilingi ngapi? Master.
Twende tukamtafute.
Sio tukamtafute, twende tumuweke ndani. Na kufunga ili nikufunze. Na kufunga sio kwa nia mbaya. Dada utanisamehe. I'm going to jail this guy.
Sawa, mjomba.
Nini?
Mimi jamani sijui kwa nishapasahau.
Utapakumbuka.
Rudi.